Kuna madam mmoja anaitwa Patricia alidondosha fedha. Sasa huyu pangu pakavu cha mchuzi bidada kumwita Matrida akaziona akaziokota. Kisha kaanza kumwita huyu madam, akampelekea zile fedha. Subiri kidogo. Ahe, na wewe vipi? Ah, samahani umedondosha hii hapa. Unazungumzia nini? Mbona sijikuelewi? Ulipokuwa unatoa simu ulidondosha hii hela pale. Oh Mungu wangu. Ikabidi sasa huyu madam kumuita Patricia angalie. Ni kweli fedha ni za kwake. Oh, nashukuru sana. Mungu wangu. Ah, haya sawa madam, mimi naondoka. Akataka kuondoka, akamwita. Njoo hapa. Ngoja nikupe chochote kitu. Hapana madam, mimi sihitaji chochote kabisa. Kwa nini? Yaani umenisaidia hivi alafu hutaki chochote? Ndiyo madam. Ah, we ni mwema sana. Kwa nini unajishughulisha na nini? Kwenye kazi hapo sijishughulishi na chochote. Yaani nilikuwa nimekuja kutafuta kazi ila nikakosa. Unasemaje? Ndiyo, nilikuja kuomba kazi lakini sikupata kwa sababu sikufanikiwa kupita, sikuwa na vigezo. Oh Mungu wangu. Kwa ikawaje? Sawa. Sasa mimi nitakuajiri. Unasemaje? Ndiyo, nitakupa ajira. Chukua hii hapa. Hii ni kadi ina address pamoja na mawasiliano. Utakuja kwenye kampuni yangu nitakuajiri. Oh, hiyo utanitafuta tu mwenyewe. Sawa madam, ninashukuru. Au sio na wasiwasi. Oh, ninashukuru sana. Ubarikiwe mpaka ushangae. Kwa kweli ninashukuru. Sasa ikabidi huyo madam kumuita Patricia aondoke. Baada ya kuondoka huyo bidada Matrida ikabidi angalie ile address, ikawa na enjoy kinoma noma. Siku iliyofuata bidada kumuita Matrida alifika mpaka ofisini, akamkuta dada wa kumuita Lilian, akamwangalia kwa dharau, akamshusha, akampandisha. Ah, habari madam. Ehe, na wewe vipi? Mbona uko hapa? Nikusaidie nini? Ah, nakuja kumtafuta Madam Patricia. Nini? Wewe hapo umekuja kumtafuta Madam Patricia? Ndiyo. Kwani mbona wewe? Kwanza haiwezekani kumuona. Yaani umeona mtu kama wewe, lakini hii hapa ni we, tulia. Nimekwambia huwezi kumuona. Toka nje. Yaani unamuona Madam Patricia huko hivyo? Toka nje nimekwambia wewe. Samahani lakini toka. Lakini wakati anatoka nakutana na Madam Patricia, wakasalimiana. Nini tena? Lilian. Vipi? Mbona mtoa nje? Ah, nilikuwa nimemwambia asubiri nje. Sasa kwa nini asubiri nje? Sasa madam, sasa tuachane na hiyo. Ni hivi. Huyu hapa anaitwa Matrida, atakuja kufanya kazi na mimi hapa, atakuwa personal assistant. Nini madam? Madam, nimekwambia wewe unajaji nachokiamua mimi? Nimekwambia atafanya kazi hapa na atakuwa msaidizi wangu binafsi, sawa? Halafu mfundishe namna ya kutumia kompyuta. Matrida atakufundisha wewe kutumia kompyuta, sawa? Sawa madam, ninashukuru. Na wewe fanya nilichokuagiza. Madam akaondoka. So ikabidi Lilian anamchukue Matrida na kisha ampeleke sehemu ambapo anatakiwa kukaa. Sasa Matrida anakuwa mzembe mzembe, anamwambia pita hapa twende bana. Time kupita kidogo, bidada kumwita Lilian alikuwa akipiga story na Priscilla. Sasa huyu rafiki yake anamwambia kweli amefanya hivyo? Ndio, huwezi kuamini. Yeye amesema atakuwa personal assistant. Jamani, hivi sasa nini kinamsibu huyu madam? Atakuwa na shida gani? Yaani lazima tufanye kitu. Lazima ufanye kitu. Basi bana. Leo hii bidada kumuita Matrida alikuwepo yuko anaandika andika naweka mambo vizuri. Akaja Lilian, nawe vipi? Muda wa kuondoka umeshafika. Hautaki kuondoka? Ah, kuna kitu namalizia hapa kwa ajili ya Madam Patricia. Kwa hiyo wewe hutaki kuondoka, si ndio? Hapana, sio hivyo. Ah, okay, naona unataka kazi sana. Sasa bidada kumuita Lilian akachukua mafaili mengi mengi hapa, kisha akamrundikia Matrida. Akamwambia sasa fanya hivi, andika hizi zote ziishe. Nini? Niandike zote? Ndio, hujaelewa. Wewe kiziwi. Sawa sawa. Lakini nimesema umalize. Bidada kumuita Lilian akachukua vilivyo vyake na kisha akaamua kuondoka. Ana shida huyu. Basi bana. Muda ukapita kidogo, bidada sasa kumuita Matrida yuko sehemu yake ambapo anakaa. Ni kwamba huyu dada hana makazi kabisa, yani hana nyumba, hana sehemu anayokaa. Sasa hata mkate wenyewe anaugawa nusu. Tazama, anauchukua mkate kisha anaukata katikati, anaanza kulinganisha. Anaangalia upi ni mkubwa, upi ni mdogo. Ukizidi kidogo tu anapunguza. Huyu dada kwa kweli anapitia wakati mgumu. Lakini licha ya hayo yote huwaga msahau Mungu. Kwa hivyo huwaga anamuomba Sagoda mbless, na kabla hakula na then anamaliza na ishara ya msalaba kisha anakula. Hao ndio maisha yake. Bana we. Ukipata chochote kitu hakikisha unakumbuka wale ambao hawana. Tuendelee. Sasa leo hii alikuwepo yuko huko anapiga kazi. Akaja bidada kumwita Lilian na anamfokea kwa sababu ameshika laptop yake. Lakini madam alisema unifundishe. Nimekwambia usije ukasubutu tena. Unaona hii kazi inakufaa jamani. Lakini madam alisema, madam kitu gani? Alisema nimekwambia nyamaza. Kwanza ngoja. Inaonekana huna kazi. Sasa chukua hii hapa hela hii hapa. Nenda ukaniletee vitafunwa. Halafu ukichelewa sasa hivyo vitafunwa watakola wewe.
Sio utakula wewe, nitakula mimi. Nitakula mimi halafu utalipa wewe. Nenda. Yaani huyu bidada atamkoma Lilian. Bana we. Sasa mida fulani hivi Madam Patricia anaingia ndani. Madam, habari. Yuko wapi Matrida? Anazurura zurura tu hata sielewi jamani. Lakini kumbuka amemtuma yeye, mara nakuja Matrida. Na wewe ulikuwa umeenda wapi unazurura zurura? Jamani madam, mimi sijazurura tu. Nilikuwa nimeenda kumchukulia madam chakula. Madam nilisahau kidogo, nilipitia. Sasa sikiliza. Uwe unasubiri mpaka muda wa lunch. Sitaki kusikia tena hayo. Umenielewa? Huo ni ujinga sasa. Na wewe nifate. Twende, kuna kazi nataka unifanyie hapa. Sasa ikabidi bidada wa kumwita Matrida amfuate madam. Huyu atanijua. Akafika hapa, kisha akachukua faili akamwambia sasa nenda kafanya hii kazi, umalizie hiyo kazi, sawa? Lakini madam, nini sasa? Unataka kusemaje? Lakini sijajua nini? Hujajua kompyuta tangu kipindi kile madam. Lilian alikataa kunifundisha kabisa. Yaani kila nikimwambia nakataa. Aya, nenda kamuite. Sasa ikabidi Matrida aende kumuita Lilian. Lilian akafika hapa kwa madam. Madam, umeniita? Ndio. Kwa nini hujamfundisha Matrida kompyuta? Madam, yani mimi nikiwa niko free Matrida anakuwa na kazi, nikiwa nina kazi Matrida ndio yuko free. Kwa kweli mambo ni magumu kiukweli. Ah, haya, ondoka. Sasa Lilian anacheka kwamba amemshinda madam. Basi bana, time ikapita kidogo, sasa madam alimtafutia mwalimu Matrida. Sasa leo hii anaingia Lilian. Na nyewe kwenye ofisi yangu nini? Wanamtazama. Nyewe wote mnijibu eh? Sina kuuliza wewe. Nijibu. Wanamwangalia tu. Hawana cha kumjibu. Nimekwambia mimi ni mwalimu wake. Oh, mwalimu wake. Haya, tuendelee. Sasa hapa unabonyeza hapa control save. Ah, ise kazi nzuri. Sasa hapa Lilian anaumia kinoma, hataki kabisa. Bana we, wanaendelea kufundishana tu. Okay, baada ya time kupita sasa Matrida ilibidi arudi nyumbani na nyakati zilikuwa ni za usiku usiku. Lakini pia Madam Patricia alikuwepo yuko hapa ndani ya gari na mwangalia Matrida anapoenda kulala. Sasa moyo ukawa unamuuma, anajiuliza jamani jamani. Basi akuchukua time yeye mwenyewe akawasha gari akaondoka. Kesho yake siku iliyofuata ilikuwa ni muda wa kuondoka nyumbani. Madam akaja akamwaga Matrida akamuuliza vipi wewe uondoke? Akasema ah, mimi namalizia malizia tu hapa kazi. Ah, sawa hamna shida. Wewe malizia malizia sawa madam, kwa heri. Lakini madam moyo unamuuma, akarudi. Akamwambia Matrida, sikia, usiku umeingia, nikupeleke tu nyumbani. Sawa eh? Ah, lakini madam hamna shida, mimi nitaondoka tu. Mbona naweza nikaondoka tu mimi mwenyewe nitaondoka? Hapana. Ninasisitiza, nataka nikupeleke nyumbani sawa? Ah, sawa madam, hamna shida. Basi ikabidi Matrida afunge laptop na kisha ambatane na Madam Patricia kuelekea sehemu ambapo yeye anakaa. Wakafika hapa, basi ikabidi Patricia amdrop Matrida. Matrida anashuka kwenye gari, lakini Madam Patricia naye akashuka. Akamwambia okay, umefika? Madam ninashukuru mimi nimefika, hamna haja ya kunisindikiza zaidi. Lakini wewe unakaa wapi? Ninakaa hapo, hapo hivi mimi nakaa hapo. Una hakika? Ndio madam, mimi nakaa hapo, lakini tafadhali usinifukuze. Unajua hapana, usione. Sasa ndio madam, mimi kiukweli naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako. Hapana, usijali sasa, tulia sasa. Mimi nataka ukaishi na mimi. Sawa? Nataka uende uishi na mimi. Nini madam? Ndio. Nataka ndio ukaishi na mimi. Twende sasa. Twende ukaishi na mimi. Lakini madam, ngoja nikachukue zile nguo mpya ulizoninunulia ziko pale. Ah, okay sawa. Basi ikabidi Matrida aende kuchukua nguo ambazo alinunuliwa na madam. Basi bana, safari na mziki mpaka nyumbani kwa madam. Bidada anashangaa tu. Sema wao. Madam anasema sasa hapa ndio itakuwa kwetu, sawa? Sawa. Maisha yakawa mazuri sasa. Basi baada ya siku chache Matrida bana alipandishwa cheo. Madam anasema kwa kazi nzuri ambayo umeifanya Matrida, mimi nakupandisha cheo. Ndio. Wewe unapanda cheo na utakuwa bosi wa Lilian. Mungu wangu. Madam, la nini? Lakini unamaanisha Matrida wewe bosi wangu mpya? Ndio, kwani hutaki? Kama hutaki basi andika barua kujiuzuru. Ah, mama. Sawa madam, basi samahani, nitafanya tu. Bana we. Akasema sawa, majukumu yako mapya kama nilivyosema, sawa? Bana. Wakiwa hapa wamekaa Matrida pamoja na Lilian. Lilian amenuna kinoma. Anakuna nywele kama vile amepandwa na mashetani, yani haelewi. Sikiliza Lilian, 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 jamani Lilian. Mimi sikudhamiria hivyo, madam ndo ameamua. Nimekwambia acha kuitaita jina kama kichaa. Unanielewa? Sasa ikabidi Matrida hapa ufyate. Mtu mwenyewe kama shetani tu, sitaki kabisa.
Sasa Lilian akanyanyuka kaondoka. Okay, nyumbani huku Matilda alikuwa anapata chakula na Madam Patricia. Sasa kaonyeshwa nguo, anaiangalia, anasema jamani nzuri. Anazoom tu anaangalia. Madam Patricia akamuona kabisa Matilda anapenda mambo ya fashion. Akamwambia jamani, naiona kabisa ndoto yako ya fashion hapo. Ah, napenda lakini basi hamna shida. Kwa nini? Ah, kwa sababu sina hela madam. Nitafanyaje sasa? Hamna shida, mimi naweza nikakulipia. Wala usio na wasiwasi kabisa. Vipi lakini sasa kazini hamna shida. Utajifunza na kila kitu kitakuwa sawa. Asante madam, ninashukuru. Mungu akubariki ulipotoa kuongezea kwenye chungu kisiishiwe kabisa. Mungu wangu asante sana. Akamkumbatia. Matilda anajua kushukuru huyu. Basi bana. Madam akamkumbatia Matilda. Then time ikaenda sana. Sasa leo hii alikuwepo Matilda yuko anafanya kazi, Lilian yuko hapa. Akamwita, Lilian, chukua haya mafaili yapeleke ndani kule. Lilian? Lilian, ninakuita wewe. Nini? Mbona unaitaita tu? Kwani huwezi kuishi bila ninakwambia peleka haya mafaili. Tena niko serious. Kwa hiyo ninasema hivi, hizo drama nimezichoka. Kama hutaki hii kazi ondoka. Ninahitaji uchukue haya mafaili. Tena sasa hivi. Na kama hutafanya hivyo utanitambua. Chukua mafaili haya peleka. Leo bana Matilda akawa mkali. Lilian akaufyata. Bosi mpya mjini akachukua ya mafaili akapeleka. Namna hiyo. Bana we. So time ikapita kidogo, mambo yakaendelea kuwa mazuri sana kwa Matilda. Lakini Lilian alikuwa na mpango mbaya juu ya Matilda. So leo hii Matilda ananyanyuka kidogo tu. Lilian anachungulia na kisha ananyanyuka kwenye kiti chake. Ni kama kuna kitu anataka kukifanya kibaya kuhusiana na Matilda. Anataka kufanya nini? Okay, tuanze hapa. Sasa anachukua, kuna faili moja alikuwa analitafuta. Akalitafuta kwa nguvu nyingi sana kweli, na mwisho wa siku akalipata. Sasa baada ya kulipata, kitu alichokifanya akarudishia mafaili mengine, akalichukua ile faili na kisha akarudi sehemu yake ya kukaa. Unaona? Hivyo ndivyo ilivyoanza. Kumbuka kuna ubaya fulani anataka kutengeneza. So baadaye akaenda kuongea na rafiki yake wa kumwita Priscilla. Akamwambia mpango wake. Priscilla akawa anagoma, lakini huyo bidada wa kumwita Lilian akamshawishi sana. Mwisho wa siku sasa Priscilla akafikiria kutokana na yale maneno aliyokuwa anaambiwa na Lilian. Akasema, basi sawa, hamna shida, nitafanya. Kwa hiyo wakakubaliana kuna mpango mwovu wanataka kuufanya. Sasa mpango ulikuwa hivi. Hawa wanaandaa faili fake kwa ajili ya kuhamisha fedha. Mara simu ikawa inaita Matilda. Sasa simu ilivyoita, angalia vizuri kwa makini hapa sasa nafafanua. Lilian akasimama akapeleka faili aende kusainiwa. Lakini kumbuka hii simu inapigwa tu from nowhere halafu haieleweki. Sasa anapewa kwamba saini hilo faili. Lakini wakati huo huo anakuja Priscilla na yeye anakuja na faili. Anaambiwa saini hapa bana. Unaongea na simu mpaka saa ngapi? Simu inakatwa. Nisainie hapa. Wewe unaendelea kuongea na simu. Kumbuka sasa hapa wanamchanganya, wote wanaangaliana tu. Wewe umeleta hii hapa, nifanyeje? Wewe hujui hata cha kufanya. Saini hapo. Sasa wote wanaangaliana tu hapa. Kumbuka ni mpango mmoja. Akasaini bila hata kuangalia. Akawakabidhi sasa. Akasaini na hii hapa, akaikabidhi. Kumbuka kuna mpango mwovu unafanyika. Sasa mara simu tena ikapigwa. Basi, alo? Ndio. Mbona sielewi? Simu ikakatwa. Sasa hapa Lilian yuko busy, kuna vitu anaingiza kwenye laptop hapa. Sasa baada ya kumaliza kuingiza hizo taarifa, anakuja kuomba simu kwa nani? Kwa Matilda. Tazama kwa makini. Hapa anatoka nayo hii simu, anaenda kwa rafiki yake Priscilla. Kuna kitu wanafanya, yani wanahamisha mwamala kutoka kwenye akaunti ya Madam Patricia kwenda kwa nani? Kwa Matilda. Sasa hapa itaonekana kama vile Matilda ameiba hela kutoka kwa Madam Patricia. Sasa Madam Patricia huko anaona hela imetoka. Anapiga simu kwa accountant. Vipi? Hii hela vipi? Ah, madam, inaonekana umetoa hela na umeipeleka kwenye account. Hebu angalia hiyo account. Account inaangaliwa. Account ni ya Matilda. Sawa, hebu talifuatilia hivi. Akamuita Matilda. Matilda yuko anakataa, jamani madam, hii hapa nani amesaini? Madam, ni mimi nimesaini, lakini nisikilize. Mimi hapo hiyo hela sijui nini? Yaani baada ya yote niliyokufanyia unataka kunifanyia hivi? Unataka kuifilisi kampuni yangu kabisa, si ndio? Wewe ni mtu mbaya sana. Nisingeamini kama una... Madam, haki ya Mungu. Sasa nitumie hela yangu. Basi ikabidi sasa Matilda arudishe mwamala kwenda kwa Madam Patricia, kubonyeza moja kuthibitisha. Haya, sasa nimekufukuza, ondoka hapa. Madam, nini? Nimekufukuza, toka hapa, ninasema. Toka. Shetani mkubwa kabisa, takataka mjalana wewe. Basi ikabidi aondoke. Sasa nafika huko anakuta nguo zake zimetolewa nje. Analia, anasema jamani Mungu wangu. Ama ndo ile mbuzi wa maskini hazai? Kuku wa maskini hatotoagi. Mayai yanajaa maji tu. Analia na moyo wake. Lakini akanyanyuka, ikabidi aendelee tu na maisha yake. Atafanya nini sasa? Basi bana, ikabidi atafute flame moja hivi. Kuna dalali moja alimleta akamuonyesha hii flame.
Ingia ndani, akaiangalia, akakubali bana. Ilikuwa nzuri. So alichokifanya, kwa sababu alikuwa na hobby ama alikuwa anapenda sana kufanya masuala ya fashion, akafungua cherehani, akawa anashona shona nguo. Alianza na cherehani moja, siku zikapita, akawa analala humo humo, akiamka anapiga kazi, kwa sababu Matilda anajijua yeye ni nani. Unajua kikubwa ni kujijua wewe ni nani kwenye mafanikio tu. Okay, tuendelee. Basi bana, akiamka anamuomba Sagoda mbless kama kawaida, na kisha anaendelea na mihangaiko yake. Siku zikasonga bana. Bana, si mambo yakaanza kuwa mazuri, wateja ni wengi sana, nguo anashona za kutosha tu, mkwanja na hesabu yeye mwenyewe anajiita mama vibunda, anachekelea na tabasamu na enjoy tu. Bana we, Mungu bana huaga mtupi mja wake. Akaamua kuajiri na mtu mwingine kabisa, kwa hiyo akapata msaidizi. Wateja wanakuja hapa, wengine wanakuja tu kushukuru, jamani ninashukuru, wengine yani ni furu shangwe, maisha yamebadilika kabisa kabisa. Sasa huko upande wa pili, huyu anaonekana Madam Patricia yuko anaombaomba huku. Sasa Matilda mambo yameshakuwa safi, ana drive. Unajua mambo huwaga ni vice versa. Hebu angalia. Sasa hivi Matilda anaendesha gari ndinga kari. Madam Patricia ambaye alikuwa ni boss yuko anaombaomba. Nini kimemsibu? Tuondoke nao huu mzigo. Bana, bidada wa kumwita Matilda kashuka, akaenda kumwangalia ni Madam Patricia. Madam Patricia, wewe ni nani? Mimi hapa ni Matilda, ulinifukuzaga kazi kipindi fulani. Oh, Matilda, madam. Jamani madam, nini kimekusibu? Mbona ghafla hapa? Acha tu mwanangu, acha tu, acha. Basi sawa, twende sasa nikupeleke nyumbani kwangu angalau kanielezee. Basi Matilda akamchukua Madam Patricia, bosi huyu ambaye alimfukuza kazi, akampandisha kwenye Lava 4, gari moja kali sana. Kisha akachukua na hili toroli lake akaliingiza kwenye gari. Na baada ya kuliingiza kwenye gari bana, ikabidi awashe gari na aondoke kwenda nyumbani. Okay, haikuchukua time sana akawa amefika mpaka nyumbani kwa Matilda. Sasa Madam Patricia anaeleza nini kilichomkumba. Anasema aliibiwa milioni 700 hela na mpango huu wa Kakumba ulisukwa na Lilian. Na baada ya kufanyiwa upelelezi, Lilian alikiri kwamba walifanya hivyo wakiwa na boyfriend wake. Lakini boyfriend wake alimtelekeza kwenye hoteli waliokuwa wamefikia, na hivyo akaondoka na hela zote. Kwa hivyo Lilian yuko jela mpaka sasa hivi. Na mimi nikaamua kuuza kile nilichokuwa nacho ili tu niweze kujikomboa. Ninajuta sana, ninaumia, sina gari, sina nyumba, kila kitu kimeenda, ninateseka, mimi natapatapa. Sasa Matilda anamwambia, sikiliza madam, ulinisaidia siku ambayo mimi nilikuwa uchi, ulinivisha, nikiwa na njaa ukanipa chakula, na mimi nitakutendea hivyo hivyo. Basi wawili hao wakawa wamekumbatiana kuonyesha kwamba Matilda na Patricia wataishi pamoja. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya mzigo wetu safi kabisa wa Kinigeria. Kumbuka, ubaya ubwela. Mimi ni mtu safi aka mtu poa. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment.